We Mama Jeni, nataka unieleze vizuri, ni kwa sababu gani unamsingizia huyu binti kwamba amekuibia hela na anasema hajaiba hela yoyote? Niambie, hiyo ni hela gani unayoiongelea iliyoibiwa? Kwa nini unataka kumsingizia kwa kitu ambacho hajafanya? Eh? Hivi kwa nini mnamchukia sana huyu? Amewahi kuwakosea nini lakini? Naomba uniambie tafadhali. Huu ujinga wako mimi sipendi wewe na mwanao mnachomfanyia huyu binti.
Mimi usinieleze kitu chochote. Ninachohitaji ni hela zangu. Huyo binti arudishe hela zangu, la sivyo, yani polisi ataiona sasa hivi. Na baada ya hapo namrudisha kwao, tena namfukuza. Yaani sitaki kabisa anifanyie ujinga, wizi nyumbani kwangu. Tangu lini? Sijawahi kuona. Tangia amekuja humu ndani ndo naanza kuibiwa. Kwa nini? Eh? Sihitaji kabisa wizi. Tunaishi watu watatu humu ndani. Nani kaiba hizo hela?
Sasa mimi usinieleze upuuzi wako. Utajua mwenyewe utakapopata hiyo hela ambayo haikuwepo. Na mambo ya polisi nisisikie hapa nyumbani kwangu. Tena kabisa nisisikie. Sitaki kabisa ugomvi na wewe. Nitakuzibua vibao sasa hivi ukiendelea kumtajataja huyo binti. Sijui unanielewa?
Yaani we fanya ufanyalo, mimi siachi, nakwambia siachi, hata unipige, uniburuze, unifanyeje, siachi nakwambia, lazima huyu binti aondoke, simuhitaji. Kama unamng'ang'ania, ukampangishie sehemu nyingine, sio hapa.
Yaani najuta kabisa. Najuta kuoa mwanamke kama wewe. Sijui nilikutana na wewe wapi. Yaani najuta maamuzi yangu kabisa. Ah, laiti ningelijua. Hili kosa nilifanya ni kubwa sana. Ningeweza, ningerudisha siku nyuma, zigeuke, nianze kuoa upya. Lakini ndio hivyo, mimi nipambane tu na bomu langu humu ndani.
Eti unajuta, bado hujajuta vizuri. Ukisikia Aziza ndo mimi, nikiamua langu lazima lifanyike. Yaani fanya ufanyalo, lazima jambo langu litimie. Ha, ulikuwa hujui, utaishia hapo hapo.
We Mama Jeni, usinitie hasira, nitakubamiza sasa hivi. Oho.
Rafiki yangu, nasikitika kukuambia ule mpango wetu umebuma. Yaani siamini kabisa. Ase, imekuwaje kwani? Hem, nieleze kilichotokea. Baba alishtukia mapema kwa sababu alikuwa anajua kabisa mama hana hela. Sasa mama alipoanza kulalamika kaibiwa hela, ndo akamuuliza, hiyo hela umeitoa wapi na ulisema huna hela? He, sasa hapo mama akaanza kujikanyaga, oh mara si kikoba mara nini. Kwa hiyo ni baba akajua kabisa huu ni mchezo umepangwa ili tuweze kumfukuza yule binti. Ndio hivyo tena, hatuna namna. Du, baba yenu naye yuko makini, anafuatilia vitu vidogo vidogo namna hiyo. Ah, achani naye huyo binti bwana, kwani anamfuatafuta anamsikiza sikiza wa nini? Lakini ndio hivyo, hakuna namna tena, kama kashang'ang'ania, mimi hata sijui nikupe ushauri gani tena rafiki yangu. Acha tukiendelea kufikiria labda tutapata njia. Ila kwa leo tuishie tu hapa. Oh jamani, dada Eliza karibu, karibu sana, nilikumisi sana dada yangu. Karibu sana. Mwe, huna lolote, eti umenimiss. Ungenimiss wewe ungenipigia simu. Yaani mimi ndio wakupigia tu kila siku. Nikasema tu acha nikawaone hawa watu si wanaendeleaje. Maana wewe mdogo wangu wewe ninavyokujua. Haya bwana, mnaendeleaje hapo lakini? Ya kweli da Eliza, nilikumisi kweli, bora tu umekuja. Karibu sana. Sisi hatujambo, tunaendelea vizuri. Sijui wewe ulikotoka na familia yako. Mi kwa kweli namshukuru Mungu. Niambie mwanangu Jeni anasemaje? Nimemmisi sana kuliko hata wewe. Nampenda sana yule binti. Sasa hivi najua atakuwa amekuwa mkubwa. Jeni yupo. Anaendelea na shule yake. Si unajua tena mwaka huu anamaliza. Kwa masomo yamemkeep busy, wanakaribia kufanya mitihani. Amalize hiyo shule ya msingi yake. Huwa anakukumbuka sana, kila siku anakutaja. Mamkubwa Eliza, mamkubwa Eliza, mamkubwa Eliza, mamkubwa Eliza. Mpaka ananichosha saa ingine. Kumbe mwanangu huwa ananikumbuka, wewe unashindwa kumpa simu naongea naye. Jamani wewe ukoje? Sijui mama wa aina gani wewe. Yaani mambo yako bwana. Afu umekuja wakati mwafaka sana. Kuna issue nataka unisaidie. Ila kapumzike kwanza, nitakwambia jioni. Haya mama, nina hamu sana ya kujua ni issue gani hiyo. Mie tena. Yaani saa nyingine huwa namshangaa sana huyu mama. Kwani aanze tu ghafla kunisingizia nimeiba hela zake? Eh? Siku zote nimekaa nao sijawahi kuibia hata shilingi 100, sijawahi. Leo eti 200,000.
Hela ambayo hata sijawahi kuishika mkononi. Yaani sijui kwa sababu gani ananichukia namna hii. Yaani sielewi, yaani wanaona wanatafuta tu sababu imradi wanifukuze. Si niamue tu kuondoka mwenyewe, si nibaki. Ila kwa upande mwingine baba yuko upande wangu. Hicho tu ndo kinanifanya niendelee kuvumilia. Kwa sababu najua kilichonileta ni shida. Na shida na pesa ndo maana navumilia tu. Yaani ningekuwa na sehemu nyingine ya kwenda, ningeshaondoka.
Yaani siku hizi sijui kwa nini Mama Jeni amebadilika sana. Siamini kabisa kama ndo mke niliyemuoa yani. Siamini, maana hapo mwanzo hakuwa hivi kabisa. Sijui hicho kiburi siku hizi anatoa wapi. Nashindwa kumuelewa kabisa. Ananifanya nashindwa kufanya kazi zangu vizuri. Naanza kuwaza tu familia yangu. Yaani ananipa mawazo kabisa. Hata sijui nifanye nini.
Maria rafiki yangu, mwenzio napitia matatizo makubwa. Yaani huwezi amini. Hii nyumba nayokaa hii inazidi kuniletea mitihani ya kila kukicha. Mitihani ya dunia isiyoisha. Yaani hata sielewi ni nini kinaendelea. Kwani kimetokea nini Kidawa? Mbona unaongea kwa huruma sana? Unanipa wasiwasi. Mwenzio jana nimesingiziwa nimeiba hela. Hela ambayo hata sijawahi kuishika mkononi. Eti sikiliza. 200,000, 200,000 mimi sijawahi hata kuigusa. Wananiambia nimeiba hela. Mama Jeni huyo. Sielewi hata hiyo hela nimeibia kutokea wapi. Acha kabisa. Kisa akaniambia nifanye usafi chumbani kwake. Baadaye anarudi jioni ananiambia eti aliweka hela, afu hazioni. Ananisingizia mimi, sielewi yani. Du, pole sana rafiki yangu. Yote haya ndio unakutana nayo, I say, huo ni mtihani mkubwa sana. Ha, sasa kwa nini wanakusingizia wewe? Itakuwa ni njama tu hizo, wanataka wakufukuze. Wewe hujawajua tu bado. Yaani endelea kukomaa hivyo hivyo kwamba hujachukua hela. La sivyo watakufukuza mwenzangu kabla hujatimiza malengo yako. Ndio hivyo shoga yangu, inabidi tu nivumilie. Yaani na yote hii ni kwa sababu tu huyu baba yuko upande wangu, ananiamini sana, la sivyo ningekuwa nishaondoka. Yaani hamna mtu anayevumilia kabisa mateso ya hapa ndani. Yaani nimechoka, yaani nimechoka basi tu, ni vile nina shida. Kwa hiyo endelea tu kujikaza rafiki yangu Kidawa. Kuna siku tu na wewe maisha yatakunyookea na utaishi maisha tu ya furaha. Utasahau kabisa kama ulipitia kwenye shida na tabu nyingi. Dada Eliza, unajua nilikuwa nataka nikwambie nini? Hivi umemwona huyu binti humu ndani? Hem, niambie wewe unamuonaje? Tangia ulivyokuja ukamwangalia, umemwonaonaje yani? Mimi namuona tu yuko sawa, binti ambaye anajitambua, anafanya kazi zake vizuri. Alafu pia ni mrembo, nimempenda alivyo msafi. Sijui umempata wapi? Hana lolote, mshamba mshamba tu huyo. Mimi simpendi kama nini. Yaani kanifanyia visa humu ndani, wewe tu hujui. Yaani hapa nina mpango wa kumfukuza, ila sijui nitumie njia gani ya kumfukuza. Ndio maana nataka wewe dadangu nisaidie, nitamtoa vipi humu ndani? Alafu unasema mrembo. Si unajua tena warembo hao wakishaanza kuwa kujipenda penda, wanaweza wakachukuliwa na baba mwenye nyumba. Si unajua tena? Lo, Mama Jeni, umenishinda tabia. Yaani mdada watu asipendeze. Jiamini mwanamke, jiamini. Acha wivu bwana, umezidi wivu sasa. Wewe Eliza, najua huwezi kunielewa. Mimi ninachohitaji kutoka kwako tu, msaada wako tu, jinsi gani namuondoa humu ndani. So unaanza tena kukaa upande wake kumtetea tetea hapa kama Baba Jeni anavyomtetea. Kwani Kidawa ana shida gani lakini? Mimi sioni tatizo lake lolote na sielewi kwa nini unamchukia. Ah, ila bwana kama ndio uamuzi wako, mimi nitakusaidia unachotaka. Subiri mpaka kesho nitakuwa nimejua tufanyeje ili uweze kumuondoa. Haya, ukishamuondoa una mwingine sasa, nani atawasaidia humu ndani? Si unajua wanavyopatikana kwa shida. Shauri zako, ila utapambana nalo mwenyewe. Nitashukuru sana dada yangu. Ukinisaidia hilo, yani nitashukuru kwa kweli. Kuhusu jinsi ya kupata mwingine wala usiwe na shaka. Wewe nisaidie tu upande wako. Hayo mengine nitapambana nayo mwenyewe. Yaani atajua ajui huyo Kidawa.